Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki madini yetu bwana, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao nikaona mambo yasiwe mengi bwana, nikamtafuta Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, tuweze kupata fakti zake bwana, madini yake, kwa sababu kuna jambo moja kubwa sana ambalo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Nabii GeorDavie bwana ameandaa matembezi ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 1 mwezi wa 10 pale Arusha, na watu wengi huenda wakawasili pale kwa ajili ya kushiriki matembezi ya Nabii Mkuu GeorDavie. Nikaona nimtafute Mr. Pimbi niweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu matembezi haya ambayo yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Sasa twende moja kwa moja tukapate madini, busara mbalimbali kutoka kwa Mr. Pimbi. Au sio? Huyu ndio mwanetu bwana, mzee wa kuweka sawa mambo. Twenzetu hapo tupate madini yake bwana. Bwana Mr. Mambo vipi?
Mambo safi, na nikurekebishe tu, ukisema Mr. Pimbi peke yake hainogi.
Nisemeje sasa wa?
Sema msemaji wa Nabii Mkuu GeorDavie.
We? We ni msemaji wa Nabii Mkuu Umehama kule kwa chui nini?
GeorDavie. Hapana, sijahama. Hapana.
Sawa sawa. Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Nabii Mkuu GeorDavie kwa nini ameamua kuanzisha matembezi na kuita marathon? Labda inaleta picha gani kwa watumishi wenzake, kwa sababu si jambo dogo kwa mtumishi mwingine kumuona anafanya jambo hili la matembezi.
Linaleta picha nzuri sana, na licha ya kuleta picha nzuri ni funzo pia kwa watumishi wengine wa dini, lakini pia ni funzo hata kwa viongozi mbalimbali kwamba marathoni ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na hii Dr. GeorDavie, Nabii Mkuu, kiongozi huyu wa kanisa la Ngurumo ya Upako, anazidi kutuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye hajali tu kufundisha dini, ni mtu ambaye pia anajali afya ya Watanzania, kwa sababu marathoni huwa mara nyingi huwa ipo kwa ajili ya kuimarisha afya ya binadamu, kuimarisha misuli, kukuweka sawa, kupunguza mafuta mwilini, kupunguza manyama uzembe. Mwili pia unakuwa uko very strong, uko imara sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kweli ni kitu cha kujivunia na ni mfano wa kuigwa kwa viongozi wa dini wenzake, lakini pia hata viongozi wa serikali, taasisi mbalimbali, kwamba wanatakiwa kuweka nguvu sana katika marathoni hii. Inasaidia sana kuimarisha miili ya watu.
Lakini nimeona watu wengi wanajaji sana, wanajiuliza maswali mengi sana. Matembezi haya ambayo yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie, matembezi haya yana viingilio. Kuna kilomita 5 ni 20,000, yani wale watu ambao watakimbia kilomita 5 watatoa 20,000. Kwa wale ambao watakimbia kilomita 10 30,000. Je, hapo sasa kuna ukakasi. Kwa nini matembezi haya yamekuwa na viingilio?
Yamekuwa na viingilio kwa sababu nadhani marathoni zote huwa zina viingilio. Hata hizi marathon unazoziona ambazo zinaanzishwa na taasisi huwa kuna viingilio, kwa sababu na naweza nikasema sio kiingilio, ni kama Ni kama kuchangia, kwa sababu end of the day kutakuwa kuna first aid, huduma ile ya kwanza, kutakuwa kuna huduma mbalimbali ambazo we mwenyewe ukikimbia ni huduma ambazo we mwenyewe lazima uziandae, maji na vitu vingine.
kuchangia.
Ukipata ajali, ukiumia, unapataje huduma? Huduma hii inaandaliwa na nani? So Ngurumo ya Upako kwa kupitia Nabii Mkuu GeorDavie wameweka hiki kiingilio kama sehemu ya huduma ndogo ndogo. Kwa mfano, nimekutolea mfano, kuna mtu kuanguka, kuna mtu kuumia, huduma ile ya kwanza unaipata kwa kutumia kiingilio hiki kidogo ambacho unakitoa. Lakini pia mbali na hivyo kutakuwa kuna vitu mbalimbali na mbali na huduma hii ya kwanza.
Bwana, kuna jamaa alicomment bwana akasema kwamba Mr. Pimbi unamsifia sana Nabii Mkuu GeorDavie kwa sababu kuna fungu ambalo ulipewa pale. Hii imekaaje bwana Mr. Pimbi? Tuweke sawa ama wajibu watazamaji wako na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanakucheki ama wanakuangalia kazi zako, busara zako.
Kwanza niwaambie sisifii. Kusifia ni tofauti. Mimi napiga fakti siku zote.
Siku zote napiga fact. Kwa hapa sisifii, naeleza uhalisia kwa sababu marathon ni kweli ipo na imewekwa, kwa hiyo sisifii. Naeleza ukweli, naeleza hali halisi. Nilipewa pesa nyingi na Watanzania waliona. Ni kitu ambacho kiko wazi. Nikisema kwamba jamani nimepewa pesa nyingi na Nabii Mkuu GeorDavie milioni kadhaa, unakataa nini na ukweli upo? Na mimi ndio niliyepokea. Kwa hiyo sisifii, nasema ukweli. Na sijapokea mimi. Kaenda mkali wenu kapewa milioni 3, kaenda huyu nani wanaigiza sauti ya Nyerere naye kapewa almost karibu milioni 3. Wanaenda wengi wanasaidiwa. Sasa kwa nini sisifii, nasema uhalisia. Hiyo ndo tofauti yangu mimi na wenzangu. Mimi napiga fakti, napiga busara. Na
Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Nabii Mkuu GeorDavie sio nabii wa kweli, sio nabii wa Mungu. Mr. Pimbi ulikaa naye kabisa pale na alikupa pesa. Twambie, Nabii GeorDavie sio nabii wa Mungu kama wanavyosema watu kwenye mitandao ama imekaaje? Hebu tufafanulie kidogo Mr. Pimbi.
Anayesema Nabii GeorDavie mkuu kwamba sio nabii wa kweli, kwanza tumuombee kwa Mungu. Huyu ni mtu ambaye amezungukwa na fikra za kichawi.
We
Huwezi kusema Nabii Mkuu GeorDavie sio nabii wa kweli. Kwa mimi niliyefika pale, mara baada ya kutoka pale kwa Nabii Mkuu GeorDavie, fursa zilifunguka nyingi, simu zimeingia nyingi, connection zimeingia nyingi.
connection
Nimekuwa ni mtu wa kupokea simu za kazi mara kwa mara, wakati mwingine mpaka natamani kupumzika. Sasa unasemaje sio nabii wa kweli?
Kabisa shati kali. Ulikuwa una mashati makali kama haya?
Unayatoa wapi mashati makali kama haya? Haya unayapata baada ya kufika kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Daktari. Na sio nabii tu, huyu ni daktari.
Jina jipya hilo.
Ni daktari, sio jina jipya, ni daktari GeorDavie.
GeorDavie. Naona umemgusa kabisa pale.
Nimemgusa Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa nini simguse nabii wangu? Nimemgusa daktari Nabii Mkuu GeorDavie, ngurumo ya upako.
Au sio?
Hatari.
Nabii ambaye anatikisa Tanzania hii.
Anatikisa. Sasa huyu anayesema kwamba daktari Nabii Mkuu GeorDavie sio nabii wa kweli, mchunguze mara mbili, mwangalie mara mbili. Ni mtu ambaye anazungumza si maneno yanayotoka katika ubongo wake wa akili. Inawezekana amezungukwa na fikra na imani potofu. Sasa na mtu wa namna hii usimnyoshe kidole, mhurumie, muombee kwa Mungu kwamba Mungu, hebu muondoe huyu mtu mwenye fikra hizi potofu, mpeleke kwa Nabii Mkuu GeorDavie akapate wokovu, akapate ukombozi wa kifikra,
akili ifunguliwe.
Akili ifunguliwe. Unajua, nikwambie faida nyingi ambazo unazipata ukiwa kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Kwanza unapata upako. Faida namba 1. Faida namba 2, ukiwa kwa Nabii Mkuu GeorDavie unapata ukombozi wa kifikra.
IQ.
IQ, thinking capacity. Unapata elimu hiyo. Nabii Mkuu GeorDavie anatoa hiyo elimu. Lakini ukiwa pale unapata ya elimu ya money management. Money management ambayo watu wengi hawana.
Mwongozo wa pesa.
Mwongozo wa pesa. Mtu anamiliki milioni 50, kesho ukija hana hata shilingi. Money management, ana lack money management. Lakini pia ukiwa karibu na Nabii Mkuu GeorDavie, daktari huyu, unapata life management, how to live on your society. So you understand? So unaelewa ninachokisema?
Nimesoma jinsi ya kuishi na watu.
In society, how to live in your society. Ni elimu pia. Na ndio maana unaona kuna watu wanaishi katika jamii lakini elimu ya kuishi na jamii inayomzunguka hana. Mwisho wa siku anagombana na huyu, anagombana na huyu, na connections zote alizokuwa nazo zinaondoka kwa sababu ana lack society on how to live on society. Ana lack elimu hiyo.
Leo watazamaji na wadau mbalimbali wa PTV Tanzania watarajia ama wategemee kukuona na wewe Mr. Pimbi upo kwenye matembezi ya Nabii Mkuu GeorDavie ukiwa na kiduku chako hivyo, nywele zako nini, upo katikati ya watumishi wa Mungu.
Mimi kama msemaji wa Nabii Mkuu GeorDavie,
Semaji,
nakosaje mbio zile?
Nitasema nini? Mimi ndo natakiwa niwepo pale kuwahamasisha. Mimi ni msemaji, kuwahamasisha watu, jamani tukimbie. Mimi ndo namba moja kwenda kuwaimbisha watu nyimbo pale wakati watu wakikimbia katika zile marathon za Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon 2022. Mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele kuwaimbisha na kuzungumza na kiduku changu na kupata.
Kiduku chako
Na nataka nikwambie hiki kiduku unachokiona, Nabii Mkuu GeorDavie ameshasema anakipenda kiduku changu.
We anapenda nywele zako.
Alisema Mr. Pimbi, nimependa hairstyle yako. Natamani na mimi ningekuwa na nywele na mimi ningeweka style kama ya kwako. Kwa hiyo kiduku kimependwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, niwaambie watu wa Arusha kwamba hili ni jambo ambalo hatutaki kulitupa mkono. Tunatakiwa tuungane pamoja, tumuunge mkono Nabii Mkuu GeorDavie kwa hili jambo alilolianzisha, kwa sababu lipo kwa manufaa yetu sisi wenyewe, sio kwa manufaa yake. Yeye ni mtu ambaye ana hela, ana nini, ana kila kitu. Angeweza kukaa nyumbani akafanya mambo yake, lakini kuanzisha marathon kama hii, faida ni kwetu sisi. Lakini mbali na faida ya kutengeneza mwili, ukumbuke hii marathon tutakuwepo watu mbalimbali. Tutakutana na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia hata kutoka nchi mbalimbali. Unapata connection, mnafahamiana, unapata kujuana na huyu, mnapata kujuana na huyu, na pale ndipo hata akili yako inatanuka, kwa sababu unakutana na watu ambao wana fikra tofauti, unakutana na watu ambao wana connection tofauti. Kwa hiyo hii ni fursa kwangu mimi, naitazama marathon ya Ngurumo ya Upako, Matembezi Marathon 2022, naitazama kama fursa mbali na kujenga mwili na kutoa mafuta mwilini, naitazama kama fursa ya connection, naitazama kama fursa ya kutanuka kimawazo na kukutana na watu tofauti tofauti. Na kile kitendo cha kusema kwamba natoka Dar es Salaam naenda Arusha, natoka Moshi naenda Arusha, natoka Tabora naenda Arusha kwenye marathon, kinakusaidia kwanza akili inapata muda wa kurelax, unakutana na watu tofauti tofauti.
Nipenda Mr. Pimbi tuishie hapo kwa sababu madini yako ni mengi sana kuhusu Nabii Mkuu GeorDavie na watu wengine.
Na nikwambie tu, ukiendelea kunihoji hapa mpaka dunia inatanduka. Sifa za Nabii Mkuu GeorDavie haziwezi kuisha. Nitazungumza mpaka dunia inatanduka.
Bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia comment yako hapo chini. Tulikuwa tukipiga story kidogo na mzee busara, mzee wa fact Mr. Pimbi. Amezungumza vitu vingi.
Semaji.
Semaji la
Nabii Mkuu GeorDavie, daktari Nabii Mkuu GeorDavie.
Basi mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini. Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu matembezi ambayo yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 1 mwezi wa 10 2022 pale mkoani Arusha. Bila shaka watu ni wengi ambao huenda wakafika pale kwenye hayo matembezi na mambo mengi yakaendelea pale, upako na vitu vingine kutoka mikononi mwa mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Raha!